Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ni kwa neema tu. Naamini kwamba mumepokea nguvu ya Roho.Mtagatifu au mumebatizwa katika Roho wa Mungu. Basi kama tumepokea nguvu ya Roho.Mtagatifu, ni wakati wa kumsikiliza Roho.Mtagatifu, uongozo wa huyo Roho.Mtagatifu. Na ndio maana tunaendelea basi kwenda kujifunza jinsi tunavyoweza kumsikiliza Roho wa Bwana aweze kutuongoza ili tusiweze utawaliwa tena na tamaa za ulimwengu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, ni kweli mimi bila Yesu ni kitu bure. Sijui kama wewe bila Yesu wewe ni kitu gani, lakini mimi ninasema bila Yesu mimi ni kitu bure kabisa. Na ndio maana basi ninakualika mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie kwanza asante, asante. Tumwambie tena asante. Usiangalie cheo uko nacho na usiangalie jinsi ulivyo, lakini nakuomba kama unapumua, kama unaweza kusema, kama unaweza kuongea, ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na tunanyenyekea mbele zako, tunasema asante, maana tumeelewa tuna ujanja tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna ujanja tungeweza kutumia tufike tarehe 1 mwezi huu, tarehe 1 mwezi huu wa 6. Hatuna ujanja wote tungetumia, lakini umekuwa mwaminifu Bwana kwetu. Umetulinda mwezi mzima, mwezi wa 5. Umetembea pamoja nasi. Tumeona fadhili zako, tumeona matendo yako. Wangapi walimaliza kubadilisha majina yao na kuitwa marehemu katika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hadi tarehe 30 mwezi wa 5. Wangapi ambao kufika leo wamebadilisha majina yao, wameitwa marehemu, walipenda kuishi na wenyewe. Maana kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao tuliwasindikiza, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Tuseme nini? Mimi pamoja na msikilizaji wangu tuseme nini bila kusema asante? Baba, tunaitukuza jina lako Jehova Jire, tunakutukuza, tunasema asante. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetembea pamoja nasi, umetuonesha fadhili zako. Maana sio kwamba tulikuwa wema, maana sio kwamba tulikuwa watakatifu, maana sio kwamba hao tulikuwa tunawazidi, ila ni kwa rehema na fadhili zinazotoka kwako. Na ndio maana tunasema asante Jehova Jire. Adonai tunasema asante. Eshidai tunasema asante. Shalome tunasema asante. Wewe ni Mungu unaoishi. Tunasema asante Mungu wetu unaishi. Asante kwa kutulinda. Asante kwa pamoja nasi. Na tunasema asante kwa kuwa utatembea pamoja nasi tena na mwezi wa 6. Asante Jehova Jire. Asante Mungu wetu. Na ndio basi, kwa kuwa sisi ni binadamu, na binadamu hamalizi dakika mbili bila kutenda dhambi, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, ipeleleze. Peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, kunena kwetu, kunyamanza kwetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu.
Mahala ambapo naona kuna upungufu, hatukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nioshe. Msikilizaji wangu anasema mfinyange, anasema muoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bomba ambayo inatiririka masaa 24 kwa 24. Ni bomba ya damu yako Bwana Yesu. Tufinyange utakavyo, tufanye utakavyo. Tuko mbele zako, tuko chini ya msalaba wako mtakatifu, tukisema tufanye utakavyo, tufue, tufinyange, tufanye kwa viumbe vipya, tupe moyo mpya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ambaye ni sadaka ya dhambi. Asante Bwana Yesu. Basi kisha tuoshe na kututakasa, tujaze huyo Roho Mtakatifu, tuweze kuelewa maandiko matakatifu, atuongoze na utupigania, maana tuweze sisi peke yetu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mwalimu wa ukweli, karibu mfariji, karibu msaidizi. Basi uweze kufungua moyo wa msikilizaji wangu, ufungue macho ya moyo, ili ujumbe wa leo tena umsaidie katika safari ya kuelekea mbinguni. Ninasema asante Mungu, niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ajili ya mazoezi, basi ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi ninakusihi tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki kama amekusudia kukiratibu, anitumie kama chombo, mimi nikuwe sauti tu, lakini nafanyia kazi wewe ndani yangu. Asante Roho wa Bwana, asante Bwana Yesu. Basi na kwa kuwa uko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi akasikie na utawala wake wote na mamlaka yake yote. Muda huu na saa hii na dakika hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi. Risika, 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 risika. Hana na uwezo kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Risika, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, enda kutawala kipindi hiki, uwe Bwana na Mwokozi kama utakavyo. Asante Bwana Yesu kwa kuko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi naamini kama nimekwisha sema, natumaini kwamba mumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mumeongezewa karama za kuweza kufanya kazi ndani ya shamba ya Mwenyezi Mungu, au za kuweza kumshuhudia Kristo kama Kristo anaishi. Kama nilisema kabla ya kupokea karama hiyo, nilisema karama hiyo unaoipokea sio ya kwako, lakini ni karama ya Mungu. Maana yake umepokea kwa bure na utowe kwa bure. Fanya kazi, jenga kanisa ili shuhudia kanisa. Maana yake karama hiyo ni kwa ajili ya kuimarisha kanisa ya Mungu, maana yake mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa huyu Roho Mtakatifu aliingia ndani yako, ikiwa Roho wa Mungu aliingia ndani yako, maana yake kuna nguvu ya Mungu ambaye ilihamia ndani yako. Kuna uwezo, kuna mamlaka ya Mungu ambaye alihamia ndani yako. Maana yake huko kama vile ulivyokuwa mwanzo, kuna mabadiliko. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Umepokea Roho Mtakatifu? Au nasema wala sijajua, hata kama Pentekoste imepita, sijui imefanyika nini, nimeona ni kawaida, ni kama vile vile. Hakupokea sio fedha ulitoa, lakini kwa kumwamini Yesu wa msalaba, Yesu ambaye aliteseka kwa ajili ya wewe, Yesu ambaye aliahidi zawadi hiyo. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, karibuni katika ujumbe wa leo ambao unatuelekeza Kuishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Karibuni mtoto wa Mungu, ili tuweze katika neno hili ambayo itakapotusaidia. Natoka katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8, nasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema kuishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo, maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Amina. Ninarudilia tena. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Mstari wa pili, maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kunisaidia na kukusaidia kaka na dada. Tunasikia kwamba maana sheria ya Roho Mtakatifu nasema kwamba mstari wa pili, maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu kutoka sheria ya dhambi na kifo kwa kumwamini Kristo Yesu ambaye ndiyo sadaka iondoayo dhambi, na kwa kumwamini huyo Kristo akatujalia Roho Mtakatifu ambaye umempokea katika siku ya Pentekoste, ambaye ni nguvu au zawadi ambaye ameingia ndani yako. Umempokea, hauko kama vile ulivyokuwa. Huyo ni thamani ya kuyapokea yale yote ambaye Mungu aliwaahidia watoto wake. Kwa hiyo kwa sasa naamini kwamba wewe ambaye ulikubali huyo Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, kubali kufanya kazi ya Bwana, kubali kumshuhudia Kristo kama Kristo anaishi, onesha matunda, maana kama kweli Roho Mtakatifu amehamia ndani yako, kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, kubali kumsikiliza Roho wa Bwana. Kubali kutenga muda na kusikiliza Roho Mtakatifu aweze kuongoza, ili usije ukajisahau ukaangukia tena mahali ambapo umetoka, ukamkosa huyo Roho ambaye umempokea. Haleluya. Napenda nisome tena Matendo ya Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Anasema kwamba maisha ya kiroho na ya kidunia. Lakini nasoma mstari wa 16 tu. Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Na mwendo wenu uongozwe na Roho Mtakatifu, nanyi hamtafuata tena. Sema tena, maana yake tutarudia tena kukubali kuongozwa na yule roho wa dunia, roho wa mtaka vitu, roho wa shetani. Maana hamtaongozwa tena na tamaa za kidunia. Nende nasema, basi nasema hivi, mwendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, nazungumza sana kwa yule ambaye amekubali Roho Mtakatifu akaingia ndani yake, amekuwa kiumbe kipya. Alikubali Kristo, ambaye Kristo ndio sadaka ya dhambi zetu. Kwa kumwamini Kristo, na Kristo akamupa alama ya Roho Mtakatifu, maana yake akamjalia zawadi hiyo, ambaye ni sehemu ya Mungu, ambaye ni nguvu ya Mungu, ambaye inaingia ndani ya binadamu na ya kale. Huyu Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ya kuomba. Maandiko matakatifu anasema Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Naye Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui jinsi tunavyoomba, lakini Roho Mtakatifu atakuja kusaidia. Leo hautalia tena. Kubali kumsikiliza, kubali kufungua moyo wako na uweze kumshuhudia Kristu ambaye amekujalia karama hiyo. Usije ukajisifu ukakuwa kama wale wanaouza nyakati hizi karama, vipaji, kwa sababu Roho huyo siyo wa kwako. Amekuja ili uweze kuzaa matunda, na matunda ambaye kuijenga kanisa. Haleluya, haleluya! Na ndipo utaendelea kuwa zaidi. Inawezekana umeonja, ni mara ya kwanza umeonja. Inawezekana ni mara ya kwanza umepata zawadi hiyo, lakini Roho Mtakatifu ataendelea kugawa tena, anaendelea kugawa, na ukiendelea kuwa mwaminifu atakuzawadia na karama nyingine na kipawa kingine kulingana utakavyoendelea kusimama na kutumia ile zawadi ya kwanza ambaye amekuzawadia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa maandiko yanasema kwamba Waebrania 13 mstari yule wa 8 anasema kwamba Yesu ni yule yule alivyokuwa jana na leo na hata milele. Yesu habadilike, maana ni yule yule ambaye ametukomboa kwa kuinuliwa msalabani, kwa kujitoa, kwa kupigiliwa msalabani, kwa kuchomwa mkuki. Ni yule ambaye angala anatenda kazi, yule ambaye alimwagia Roho Mtakatifu mitume siku ya Pentekoste, na yule ndiye amekumwagia, na yule ndiye amekujalia karama hiyo uweze kuitumia kwa kumtii na kumsikiliza. Maana ukikubali kuongozwa naye, hautakubali kurudia tena kuongozwa na dunia. Leo tumesikia neno la Mungu inasema kwamba kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Ukimsikiliza Roho Mtakatifu atakuongoza katika uhai wa milele, atakuongoza katika uhai wa milele. Maana lengo lake ni ahakikishe kwamba amekufikisha katika kwa yule ambaye alimtuma, ambayo Yesu anasema atanishuhudia huyo Roho Mtakatifu, maana atakayoyasema atatoka kwangu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, unakubali wewe ambaye ulikubali Roho Mtakatifu ingie ndani yako, usije ukaleta kiburi, usije ukajivuna, usije ukaonesha wengine kwamba wewe ndiyo umekuwa mtakatifu au wewe ndio umewazidi wengine, wengine hawaje kuomba. Hapo utabakia hapo hapo, hautakuwa, hautaongezeka, utabakia hivyo hivyo, ila na kunyang'anywa utaweza kunyang'anywa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ninatoa ushauri wewe ambaye umezawadiwa, ili utenge muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Omba, penda kusoma neno la Mungu, maana utaelewa upya kabisa. Neno la Mungu naenda kuelewa upya. Na muombe Roho Mtakatifu, mwambie Yesu, naomba niongoze, naomba nielekeze, naomba nifundishe. Mahala ambapo una mashaka, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa ukimya, tenga muda wa ukaa, tulia mbele za Mwenyezi Mungu. Sema, sema, niko tayari kusikiliza. Mwambie Mungu, hapa sijaelewa. Kama kuna kitu hujaelewa, mwambie sijaelewa, na mwambie sijui, sijui niombe namna gani. Lakini utasikia Roho wa Mungu atakwambia niko mahali hapa nikusaidie. Utapoanza kuomba utashangaa utapokea nguvu kutoka wapi? Kwa sababu Roho wa Bwana ambaye anaishi ndani yako, ambaye umekubali, yule atakuongoza, yule atakuwezesha. Naomba nikwambie kwamba maneno utakapotoa ndani ya kinywa chako hatakuwa ya kawaida tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema kila mara, tangazia wengine kama Yesu anaishi, tangazia mataifa kama Yesu anaishi, tangazia ambao unakaa, ambao ni wajirani zako, marafiki zako, mnaongea maneno mengine.
Mnacheka, mnafurahia, lakini kila mara ninasema, mara ngapi unaambia rafiki yako Yesu anakupenda? Mwambie ambao mko pamoja, mwambie Yesu anakupenda. Ndugu yangu, kuna Yesu ambaye anatujali. Kuna ambaye anashughulika usiku na mchana kwa ajili yetu, ambaye ametuzawadia Roho Mtakatifu, ambaye ametuzawadia nguvu, ambaye ametuzawadia msaada, ambaye ameingiza nguvu mpya ndani yetu, ambaye ametuongezea tena zawadi. Inawezekana amekuongezea ili uende kuimarisha kanisa, uende kuihubiri Injili, uende kufanya huduma ya Bwana, uendelee kufanya kutoa huduma kwa wale ambao wanahitaji bila kuomba gharama, maana umepewa kwa bure na toweni kwa bure. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa, maana huyo Roho Mtakatifu ambaye ameingia ndani yako, hakuna ambaye umetoa, sio fedha umetoa, lakini kwa kumtii Kristo, lakini kwa kumwamini Kristo, lakini kwa kukubali kufungua moyo wako na aliingia ndani yako, umepokea nguvu mpya, ili huyu Roho Mtakatifu akuongoze katika chemchemi ya uzima, akuongoze katika uhai wa milele. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba huyu mstari wa pili, maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu. Sheria ya Roho Mtakatifu iletayo uhai kwa kuungana na nani? Na Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kuungana na nani? Na Yesu Kristo wa Nazareti ambaye aliinuliwa msalabani. Nampenda Yesu, maana Yesu asingeinuliwa msalabani, asingekubali kupigiliwa msalabani, ningekuwa wa nani leo? Leo ningekuwa mahali hapa, ningeitwa nani? Ningekuwa wapi? Ningeishi wapi? Ni nani angechukua uovu wangu? Ni nani angechukua rahana zangu? Ni nani angenisaidia? Leo ningeitwa nani, ndugu zangu, wakaka na wadada? Leo ungeitwa nani kama Yesu asingekubali kuteseka, kama Yesu asingekubali kuinuliwa msalabani, kama Yesu asingekubali kuvaa rahana zetu, tungeitwa nani? Mimi sijui ningeitwa nani. Wewe ungeitwa nani? Ningeishi kwanza, sijui kama ningeishi. Lakini leo basi ninakubali hii sheria ya Roho Mtakatifu kwa kuungana na Kristo inaleta uzima, maana tumekombolewa ni kwa neema tu kutoka katika dhambi, rahana ya mauti, lahana ya kifo. Maana ndio maana maandiko yanasema kwamba maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Imenikomboa kutoka, sema imenikomboa. Sema tena, imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na mauti na kifo. Leo ningeitwa nani? Lakini leo tunashangilia. Lakini leo tunamtukuza Mungu ambaye ametujalia mwanaye wa pekee Yesu Kristo, akakuja kutukomboa na naye akaifungua njia elekeo mbinguni na akatuzawadia Roho Mtakatifu ambaye ni thamani ya kupata yale yote ambayo Mungu amewaahidia watoto wake. Ikiwa wewe umeorodha jina lako kwa watoto wa Mungu, basi uko tayari kuyakomboa yale ambayo umenyang'anywa, uko tayari kuyarudisha, kurudisha yale yote ambaye Ibilisi alikuwa amekunyang'anya. Uko tayari kurudisha miaka yake iliyoliwa na nzige. Una uwezo wa kumwambia Ibilisi, kila ambaye baraka zangu memeza utazitapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ndoa yangu ilikuwa inaharibika, watoto wangu walikuwa wanaharibika, wajukuu wangu walikuwa wanaharibika. Ninatamka kwa jina la Yesu, warudishiwe baraka, wakombolewe kutoka katika utawala wa shetani. Tamuka, umepewa mamlaka, tumia mamlaka ambayo umepewa. Mara nyingi hatujui jinsi ya kutumia mamlaka ambayo tumepewa na Yesu, tumepewa na Mungu. Leo lakini nakwambia, jaribu Rudisha uchumi wako, rudisha cheo chako. Umefukuzwa kazini, lakini kwa kuwa umekubali tena Kristo, umekubali kujinyenyekesha, umekubali kunyenyekea, mwambie Mungu, narudishiwa tena yale ambaye nilikuwa nimeyapoteza, shetani amekuwa amemeza, anayarudisha tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Jaribu uone. Basi ninaomba haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Inawezekana leo unahitaji ushauri, basi tuma message kwa namba ya WhatsApp, kwa namba yangu. Niko tayari kukupa ushauri na ukuelekeza kama unahitaji kumrudilia Kristo. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie useme hapana, haiwezekani tena. Usione hofu, usione haya. Naomba nitumie message, nitatenga muda wa kuweza kuongea na wewe na kukuelekeza ili katika njia elekea kwenye mwanga, elekea kwa Bwana yetu Yesu Kristo, ili ungane naye wakati ungali unaishi, wakati ungali na uzima. Na muda huu na saa hii, basi unaweza kumwambia Yesu, niguse, niguse, na ukinigusa tena nitakuwa salama, na kuhakikisha kwamba Kristo akikugusa leo utakuwa salama. Unakubali tena kurudia maneno haya ninayosema? Sema kwa imani, mwambie Yesu, rudia kwa imani haya maneno ninayoyatamka kutoka moyoni kabisa. Ni machache lakini ana nguvu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sifahamu. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Nimekuahidia kuanzia leo, wakati wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, nitasikiliza sauti yako, nitakutii na ukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, e Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Basi tunaenda kuomba, lakini ikiwa ni mgonjwa, naomba muda na saa hii, mgonjwa wa roho, mgonjwa wa roho, na umekubali kabisa kumrudilia Kristo, basi mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Lakini tena ukiwa ni mgonjwa wa magonjwa, aliyo na magonjwa ambayo amekutesa muda mrefu, ni kweli umeomba muda mrefu, nasema kwamba mbona nimeomba, nimegusa mara nyingi, lakini mbona sijafanikiwa? Mbona mtumishi wa Mungu anasema kila mara nishike, lakini kuna ambao wanaendelea kupokea uponyaji. Usichoke. Yesu anasema katika Injili takatifu ya Luka sura 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, akawaambia mfano wa kuendelea kuomba wasikate tamaa. Maana yake usichoke, endelea kumwambia Yesu na endelea kuja kwako, maana sina sehemu nyingine ya ukimbilia. Hakuna ambaye anaweza kuniponya macho haya, hakuna ambaye anaweza kuniponya magonjwa ya mifupa, hakuna ambaye anaweza kuniondolea magonjwa ya kansa. Wadaktari wameshindwa, kisukari wameshindwa, ukimwi wameshindwa, lakini wewe unaweza kuniponya. Nimetumia kila aina ya madawa, ameshindikana. Naomba dada, imani yake ongezeke tena. Usikate tamaa, usiache kuomba, usichoke, lakini endelea kutegemea saa ya Bwana. Uwe na uvumilivu, uwe na utii, uwe na subira. Subiria muda wa Mwenyezi Mungu. Na wale tena wanaoomba, unahitaji kazi, unahitaji kuolewa, uchumi wako urudi ambao umezama, endelea kumwambia Mwenyezi Mungu. Unahitaji ndoa yake rekebishwe, endelea kumwambia na usubirie saa ya Bwana, na usubirie muda wa Bwana. Uwe na subira, maana usikuwe na haraka haraka, usinungunike, lakini uwe na subira kwa Bwana. Kaa mbele za Mwenyezi Mungu, uende kumwambia Bwana, tegemeo yangu ni kwako, ninakutegemea, ninakungojea, maana sina mwingine wa kumngojea. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Nasema asante kwa ajili ya neno lako. Basi nasema asante, maana inaenda kufungua mioyo, inaenda kuponya, inaenda kuendelea kuzaa matunda tena. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao ni wagonjwa wa moyo, ni wagonjwa tena wa mwili, na ameweka mkono kifuani, wameweka mahali ambapo wanaumwa, au amemwekea mgonjwa yule ambaye amemwekea mtoto wake ambaye anamtunza. Kweli kwako kuna uzima Bwana Yesu, na muda na saa ukimgusa baba huyo, ukimgusa mama huyo, haijalishi ameteseka muda wa kulinganaje, haijalishi amemaliza muda gani hospitalini, haijalishi amemaliza muda gani nyumbani amelala, ni maumivu napiga kelele, maana anaumia mwili mzima, lakini Yesu kimgusa wewe atakuwa salama. Kwa bila wewe hakuna kitu chochote kinachoweza kutendeka, hakuna uponyaji. Basi kwa njia yako Bwana Yesu, naomba nyosha mkono wako wa kulia juu ya mama huyo, juu ya mtoto huyo. Badilisha mkono wake ambaye amegusa mwingine, badilisha mkono wake ambaye amejigusa, uachile mkono wako robosika rabasaka ribosika rabasaka ribobobobobobobobosika ribasaka ribokorobosika ribokorobosika rabasika rikorobosaka ribakarabasika. Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa, magonjwa yanatoweka. Yesu ndiye kunyosha mishipa. Nyosha watoto wako ambao wameteswa na magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa, wanaumia katika mifupani, magonjwa ya mishipa. Unganisha waliofanya aksidenti Bwana, waliofanya ajali, unganisha mifupa yao, unganisha Bwana Yesu. Mfinyange mama huyo, mfinyange binti huyo, dada huyo, kijana huyo, mama huyo, naomba mfinyange upya. Gusa watoto wako ambao wameteswa na magonjwa ya kansa. Leo nasema natamka uzima. Hiyo kansa ndani ya kizazi, hiyo kasa ndani ya utumbutumbu, hiyo kasa kichwani, hiyo kasa katika ziwani, nakataa kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, na chila damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambayo ni damu inaleta uzima juu ya ziwa hilo ambayo imeteswa na kasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rikarabasika, rikarabasika, nafuta kwa jina la Yesu, naamuru kansa hiyo muda na saa hii, kaboposika toposika topopotapasaka rikotorobosika, itoweke katika ziwa hilo kwa jina la Yesu aliyo na uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa walio na magonjwa ya preshe, magonjwa ya visukari, vidonda vya tumbo, madonda ya tumbo. Bwana Yesu, kausha, kausha Bwana Yesu, kausha Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwaponya. Ponya homa, ponya kichwa, ponya. Gusa macho ya mama huyo, gusa meno yake, gusa miguu yake, vivimbe chini ya miguu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta, naponda kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaombea wajawazito Bwana, gusa wajawazito katika mwezi huu wa sita. Naomba waweze kujifungua salama. Natamka uzima juu ya viumbe vimo ndani yao, natamka uzima na juu yao. Wanapenda kujifungua Bwana Yesu, wajifungue salama, na utukufu na heshima vitakurudilia Bwana. Nasema asante kwa ajili yao, nasema asante kwa ajili yao. Na ukabisa wanaoitwa tasa huyu mwezi wa sita Bwana, naleta kila mmoja ambao ni tasa, anaendelea kuungana na kusikiliza ujumbe, ameendelea kuweka mkono wake kwenye tumbo muda na saa hii. Nasema utasa huo, hawa roho yote imesimama juu ya kizazi chake au juu ya tumbo lake, naangamiza kwa jina la Yesu, na yaamuru muda na saa hii iachilie tumbo ya mama huyo, iachilie kizazi chake. Naponda, natuma moto ribakara ribakara ribakara, natuma moto kutoka msalabani uvunje na kuteketeza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Na muda huu ni muda mzuri ambao tunaenda ushukuru tena. Tunasema Jehova Jire, asante kwa mwezi wa 5. Tunasema asante, umekuwa mwaminifu. Tumeyaona ambayo umeyatenda ni makubwa. Nasema asante kwa wamama ambao wamejifungua mwezi wa 5. Nasema asante Bwana Yesu kwa wale ambao walikuwa tasa. Ninasema asante Bwana Yesu kwa wale ambao walikuwa na promosha mimba kila mara. Lakini korobosika rabashira basaka rikorobosika ndorobosiki. Nasema asante kwa kujifungua katika mwezi wa 5. Nasema asante Jehova Jire na kurudisha utukufu Bwana, maana umeangamiza roho ya kupromosha mimba. Nasema asante Jehova, umeumba upya, umewaweka upya. Asante Yesu. Namuweke na mama huyo mwingine ambangana na kungojea na watakapojifungua mwezi wa 6, naweka mikononi mwako Bwana Yesu. Nasema asante kwa wale ambao tena umefungua akikuwa tasa, na watakapofungua katika mwezi wa 6, watakapona utukufu wako Bwana mabwana. Nasema asante Jehova na kutukuza. Nasema asante kwa wale ambao watajifungua tena walipokuwa wanaitwa tasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba tembea pamoja nasi, maana tembea pamoja nami katika huduma mwezi wa 6. Baba, kama ulivyotembea nami mwezi wa 5, nimeona uwezo wako na upendo wako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, umekuwa pamoja nami. Natembea pamoja nami katika huduma ya mwezi huyu mwezi wa 6, maana bila wewe siwezi. Tembea tena na msikilizaji wangu, tembea tena na wala taposikia ujumbe huu katika mwezi huyu wa 6. Bwana Yesu, nami navunja na kuharibu kila alichokipangilia shetani, kila makusudi au mipango iliyopangiliwa na kuzimu, nafuta kwa jina la Yesu. Natamka uzima, maana kuna kuweza kuizuia huduma au kuweza kumzuru msikilizaji wangu kwa jina la Yesu. Akiwa ameandaa ajali, akiwa ameandaa mauti ya ghafla, akiwa ameandaa kukwamisha huduma, rikobosi rikorobosi rikorobosi, navunja na kuteketeza, navunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akikuwa amekuwa ameandaa mauti juu ya mtoto wa kiume na kike ambaye amekubali wewe Bwana Yesu, haijalishi muda na sahihi, natamka uzima kwa jina la Yesu, natamka uzima kwa jina la Yesu, natamka uzima kwa jina la Yesu. Huyu ni mwezi Bwana, sio mwezi wa kawaida, mwezi wa 6, mwezi wa baraka, mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa kuorabasiko ribasiko ribosiko ribosiko, mwezi wa kupokea kazi, mwezi wa kurudishiwa baraka, mwezi wa kurudishiwa miaka ambayo imeliwa na nzige. Huyu mwezi wa 6 Bwana Yesu, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na watoto wako wa kiume na kike, uwe pamoja na watoto wako. Mahitaji yote Bwana ya mwezi wa 6, Mungu kakuwe jibu, Yesu kakuwe jibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Jehova Jire, waongoze watumishi wako tena kwenda ufanya huduma ambao tunaungana. Wabariki Bwana Yesu, enda kuwatia nguvu, enda kuwawezesha, waende kufanya huduma bila kuchoka katika jina lako Bwana Yesu. Utukufu na heshima iko kwako Mungu. Tupe upendo Mungu, tupe uelewano Mungu, tupe ushirikiano na watumishi wako kutoka pande nne za dunia kwa ajili ya kuieneza Injili ili iweze kusonga mbele ulimwenguni pote. Bariki watumishi wako, bariki viongozi wanaosimamia mataifa, wape hekima itokayo kwako mbinguni, na ndipo tutaishi maisha ya amani. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba ya machache, maana kuomba ni kwangu na utendaji anautenda ni wewe. Utende kama upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho.Mtagatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie huyu Roho.Mtagatifu aendelee kukaa ndani yako, aendelee kuongoza, aendelee kuwa kiongozi, endelea kumsikiliza kwa utulivu, atakuelekeza na kukufundisha. Nikutakie kila heri, ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali.
Lakini mimi na wewe tuende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Kwa heri mtoto wa Mungu, ubarikiwe. Amina.